Harakati za Mwaikenda zinawaletea ujumbe maridhawa kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Komredi Daniel Chongolo kuhusu maendeleo ya elimu nchini. Na hapa anaelezea kuhusu elimu ambayo wengi wamezoea kuwa ni elimu bure, lakini yeye anafafanua zaidi kwamba ni elimu bila malipo.
Sasa mniruhusu nianze na moja baada ya lingine. Kwenye elimu, ndugu zangu wote ni mashahidi. Moja ya eneo ambalo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka nguvu kubwa sana ni kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia kuanzia darasa la awali mpaka vyuo vikuu nchini. Na kwa kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita, elimu hii inatolewa bila malipo. Sio elimu bure, ni elimu bila malipo kwa sababu yupo anayolipia. Kwa hiyo mzazi umeondolewa eneo la kulipia ile elimu. Elimu hiyo imebadilika, wewe unanufaika na unamnufaisha mwanao bila kutoa hiyo gharama. Lakini serikali inabeba mzigo kwa niaba ya mwananchi na wananchi kulipa na kutoa fedha ya ada kwa kila mwanafunzi kuipeleka shule ili iweze kwenda kuhudumia mahitaji mbalimbali ya msingi ya mwanafunzi husika. Hivyo wengi wao wanasema ni elimu bure. Sio elimu bure, ni elimu bila malipo. Na niipongeze serikali kwenye eneo hili, inafanya vizuri sana.
Komredi Chongolo akiendelea kuelezea kuhusu ujenzi wa miundombinu unaoendelea hapa nchini na akitolea mfano miundombinu ya elimu inayoendelea kujengwa katika mkoa wa Katavi.
Lakini kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya kutolea elimu, nimeenda kwenye wilaya zote tatu za mkoa huu, kwenye halmashauri zote tano. Nilichojifunza ni kwamba serikali iko sawasawa na inafanya kazi kubwa sana ya kusukuma fedha ili kujenga miundombinu ya kutolea elimu kwenye maeneo mbalimbali. Nimeenda kule Ikora, kaambiwa pale kuna shule mpya ya sekondari imejengwa, wanafunzi wanaisoma na mambo yanaenda vizuri. Nimekwenda sehemu moja pale makao makuu ya wilaya ya Mlele, anaitwa Inyonga nadhani. Nikatembelea shule moja inaitwa Inyonga Sekondari, nikakuta mwaka huu wanafunzi walioandikishwa kidato cha kwanza ni wanafunzi 400. Na serikali baada ya kuona idadi kubwa ya wanafunzi waliojisajili kidato cha kwanza mwaka huu imefanya uamuzi wa kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya, na wao wamesema wataipa jina la Mlele Sekondari. Nani kama serikali? Nani kama Rais Samia? Inapima mambo yanavyokwenda na kuchukua hatua ili kuyaweka sawa sawa. Hiyo ndio kazi ya serikali tunayoitegemea.
Hapa Komredi Chongolo akielezea kuhusu jinsi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ilivyojikita katika ujenzi wa vyuo vya ufundi nchini. Amewahimiza wananchi kupeleka watoto wao kwenye vyuo hivyo ili wapate elimu ya ufundi itakayowasaidia katika maisha yao.
Lakini ndugu zangu, haijaishia hapo. Sasa hivi kwenye wilaya nyingi nchini, ikiwemo baadhi ya wilaya za mkoa huu wa Katavi, vinajengwa vyuo vya ufundi stadi VETA. Na hapa kipo kilichokamilika. Lengo ni kuwapatia fursa ya ujuzi, ya elimu ya ujuzi vijana wetu, ili iwarahisishie kujiajiri na kujinyoshea mambo mara wanapofuzu elimu husika. Hiyo ndiyo mambo ya msingi. Sasa hivi serikali inasambaza umeme nchi nzima. Kwenye mkoa huu wa Katavi Sasa hivi imebakia vijiji kama 10 na kidogo kupata umeme, na lengo ikifika mwezi wa 12 maeneo yote yawe yamefikishiwa umeme, na hayo atasema waziri husika, naibu waziri yuko hapa. Lakini kama tunapeleka umeme alafu vijana hawana ujuzi wa kufanya wiring kwenye nyumba zetu, maana yake hiyo ajira wanakuja kupata vijana waliochangamkia fursa kutoka mikoa mingine. Na kwa hiyo nitoe wito kwenu, andaeni vijana, pelekeni wakapate mafunzo ya ufundi stadi. Huko watasoma ufundi wa umeme wa magari, watasoma ufundi wa umeme wa majumbani, watasoma ufundi wa kujenga, watasoma ufundi uwashi, watasoma ufundi wa kuchomea welding, na ufundi wa kushona na ufundi mwingineo unaotolewa kwenye maeneo hayo. Hiyo ndiyo mambo ya kujipanga, ili fedha zinazoshushwa na serikali zianze kuwanufaika usha wenyeji na sio vinginevyo. Ndugu zangu, kwenye eneo la afya hapa kwenye elimu, mwenyekiti wa mkoa ameniomba nikasukume fedha kwa ajili ya kumalizia shule, miundombinu ya shule ya Ugala. Nikwambie mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, hilo jambo tutalimaliza, na mimi nimeshazungumza na waziri wa TAMISEMI, tumekubaliana mpaka mwisho wa mwezi wa 10 fedha zitakuwa zimefika kwa ajili ya kumalizia miundombinu husika. Lakini pia tumekubaliana kwenye eneo la afya, kituo cha afya Ugala, na pale mmeomba na ambulance, niwahakikishie zile milioni 114 mlizoomba kwa ajili ya kumalizia yale majengo likiwemo.
Aliyewaletea tukio hili ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.